Bana, hatimaye Shakib ana biashara mpya sasa hivi anayoifanya. Yeye anauza stori za Zari the Boss Lady. Kama uko na pesa unaweza uka-afford, mnafanya biashara. Nimewahi kuzungumza pia moja kati ya jambo ambalo tunatakiwa kuwa nalo makini ni hili jambo kwa upande wa Shakib, lakini pia kwa upande wa Zari the Boss Lady. Ukisikiliza hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kama juzi ambavyo Shakib alipata bahati ya kufanya interviews kwa dada yetu Mange na akaeleza mengi ya Zari baada ya kulipwa pesa kadhaa. Kwa mfano hapa nimeona kama anahitaji kitu kama milioni 2.5 hivi kwa biashara ambayo anaifanya sasa hivi. Ukiwa na hiyo pesa mnaweza mkafanya biashara, akakupa story kuhusiana na maisha ya Zari the Boss Lady and all stuff. Sasa ngoja nikwambie hivi, Shakib tayari anamfahamu Zari the Boss Lady kinoma noma. Yani sijui kama unanielewa. Anamfahamu kinoma noma out and inside. Yani kama kuna vitu havijui basi ni vichache sana. Yani hivyo, na niseme Zari haya kayataka mwenyewe. Kuna vitu bana, tufike time tusifichane kwa sababu hakuna sababu ya kufichana. Watu wengi waliongea, watu waliandika jumbe. Hata hapo Chemba tulizungumza mara nyingi, mimi niliwasilisha sana maoni ya watu. Watu walikuwa wanaongea pia kwamba kama ni kweli Zari anaamini Shakibu anampenda, basi asimuweke kwenye mali, asiwe wazi sana kwake, kwa sababu Shakib na Zari wametofautiana sana umri, hawawezi kutoboa hata kama wamefika sehemu ya kuvishana pete. So just imagine sasa hivi Zari anatafuta mume mwingine. Kwa kifupi, Zari sasa hivi yuko single. Yaani umeona Diamond Platnumz na Zuchu wanavyoachana wanarudiana, kwa Zari haiwezekani kwa sababu imefikia time kuachana kwao imekuwa ni vita. Leo Shakib kaungana na Mange Kimambi, adui wa Zari the Boss Lady, naweza kusema huenda ni nambari moja kwa wanawake. Halafu Mange yeye kajiunga na Shakib, yani Shakib kajiunga na Mange na akaanza kuuza story au mambo ya Zari the Boss Lady. Kwa hivyo sijui kama unanielewa, lakini kwenye Instagram account ya Juma Lokole pale ameshare namna ambavyo Shakibu ameweka bei na kila kitu anachokifanya. Kama tu wewe ni media na unahitaji kufanya naye interview ambazo zinamhusu Zari the Boss Lady. Unafahamu Zari ni brand ambayo ameijenga kwa muda mrefu sana. Wanasema kwenye maisha you have to be careful kwa sababu utajenga brand yako kwa muda mrefu sana, lakini brand yako inaweza kubomolewa kwa dakika moja. Yaani kutengeneza brand is ni jambo la safari ndefu sana. Believe me or not, ni jambo la safari ndefu sana, jambo la muda mrefu, lakini kuibomoa brand ni jambo la dakika mbili. Bandugu, sijui kama mnanielewa. Zari the Boss Lady kwenye hili ni kama alisahau pia kwamba brand aliyoijenga muda mrefu amekuja kuibomoa kizembe tu. Kitendo cha Zari the Boss Lady kudate na Shakib, mwanaitu ambaye kwenye mitandao alikuwa hafahamiki, alikuwa si lolote si chochote, baada ya yeye kuwa naye ndio hivyo amempa manamba ya followers na vitu vingine. You know, Zari kuna kitu anaweza akazungumza kuhusiana na Shakib, kwa mfano kumpa followers, kumfaidisha watu kumfahamu East Africa, ni kweli hilo tunakubaliana nalo, si kama vile alivyozungumza kwamba yeye ndo alimuintroduce Diamond Platnumz kwa wana East Africa, watu wakamfahamu na vitu kama hizo hapo. It's not a true thing. It's not a true thing. Ila kwa Shakib ni real thing. Si kama unanielewa. You got me? Wanangu bana, sehemu fulani hivyo zungumza hivyo. So kama unanielewa utakuwa unaelewa kitu ambacho Zari amekifanya and ni mistake kubwa kwenye maisha yake. Hapa ndio alitakiwa azungumze kwamba Shakib, wewe bila mimi ulikuwa ni nothing. Aliolewa na mwanaume ambaye licha ya kumwoa lakini alikuwa anaishi nyumbani kwake. Sijui kama unanielewa. Yaani ni kweli alimuoa lakini alikuwa anaishi nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Hii nimekuwa nazungumza pia mara nyingi sana kwetu sisi boys, kwa girl ambaye unaolewa and then mwanaume alokuoa anakuwa anaishi nyumbani kwako. Sina maana ya mtu kama Uncle Shamte babu, but kwa mbali naye pia inabidi asanuke. Ukioa mwanamke inatakiwa umove naye kwako, wewe si una kwako. Haya ndio alizungumza Mama Wema Sepetu kwamba unapooa hakikisha unaenda na mwanamke kwenye mji wako ili tuone kama uko na energy ya kutunza familia. Hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa na kizito kama kutunza familia. Yani main kulipa kodi, maji na bills zingine na kuweka hela ya meza pale. Mwanaume, huo ni wajibu wako, haijalishi hata kama mama Tombombo pia ana collect, mnaleta pamoja, lakini mara nyingi father make sure matumizi na hela ya meza, kodi pale unaacha and then unaenda kwenye majukumu yako. Nawaza tu kama Nkali Shante ana huo wajibu wa kuacha hela ya meza pale kwa ajili ya matumizi ya mama Dangote. Oi, mimi nawaza tu, lakini hivyo ndivyo vitu vinavyokwenda. So ni Shakib na anauza udaku huo kwa bei ambayo mwenyewe ameitoa. Kwa huo ni maisha ya Zari the Boss Lady. Yoyote Unayotaka wewe and stuff like that. Yani wewe tu unataka nini, yeye anakuuzia, ili mradi una dola 1,000 mnamaliza mchakato bana. Unalipira kumshauri mwanetu Shakibu SHAKI BU. Mimi naitwa Samba, see you next time.